Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa. Kama mimi mkuu wa idara ya ulinzi na usalama viwanjani ambayo inatambulika TFF na CAF. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, makundi yetu yote, private security, polisi, fire, stewards, volunteer, tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Changamoto hazikosekani kwa sababu sisi tunadili na tabia za binadamu. Kwa hiyo changamoto zimejitokeza mbalimbali, lakini asilimia kubwa tumeweza kuziendo na tumefikia sehemu hadi tunafika mechi ya mwisho bado hamna jamii yoyote iliyoathirika wala kupoteza maisha. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, watu wameingia salama, kutoka salama, hakukuwa na viashiria vyovyote vya uhalifu, mabomu na vitu vingine. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, michezo yetu siku ya leo tumalize salama. Changamoto zilizotokea Kenya ni kubwa zaidi kuliko Tanzania. Tanzania ni ya kutokea changamoto zilizokuwepo ni ndogo ndogo za utaratibu na mfumo na ugeni pia wa baadhi ya watendaji pamoja na wananchi wetu kutozoea mashindano makubwa kama haya. Ni mashindano makubwa ambayo tumshukuru Mheshimiwa Rais, tuwashukuru viongozi wetu mbalimbali wa Wizara ya Michezo ambao walithubutu na wakaamua kufikisha michezo hapa. Hii tumejenga ni historia kubwa ya maisha yetu. Hata tukiondoka leo duniani, kizazi kitatambua kwamba tulishiriki katika mashindano haya ya AFCON. Uthubutu wa Mheshimiwa Rais kuleta mashindano haya ya AFCON na CHAN ni uthubutu ambao katika historia ya maisha haujawahi katika maisha ambayo mimi nitoka niwe nao, umri nilionao sijawahi kuona, naamini na hao wa nyuma, kwa sababu ni historia imejiandika. Kwa hiyo ya kusema kwamba tujivunie hili, lakini pia tujenge mazingira ya uelewa wa kile kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, hasa kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Yale maelekezo yanayotolewa, tusikimbie, tusifanye vurugu, si swala la kuvunja mageti, si utaratibu wala si utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo ni sihi wa Tanzania, yatakapokuja mashindano yoyote, aidha ya clubs au ya mashindano ya ligi au mashindano ya AFCON 2027, basi tuwe kwa kufuata utaratibu ambao utatolewa na viongozi wa kamati za ulinzi na usalama. Niwashukuru jeshi la polisi, nishukuru fire, nishukuru traffic ambao wako chini ya jeshi la polisi pia, nishukuru private security, nishukuru stewards, niwashukuru wote ambao wamejumuika pamoja nasi, kwa sababu michezo haijumuishi majeshi. Tunadili na raia ambao mchezo ni tofauti na wa mtu anaoenda kulinda benki. Kwa hiyo tuwashukuru wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Nje ya majeshi tuwashukuru, kufanya nao kwa ushirikiano mkubwa sisi pamoja na idara ya ulinzi wa usalama kutoka CAF.